Doris, karibu sana.
Yes, asante sana.
Ulitusikia wapi? Umetokea wapi?
Nilikuwepo hapa hapa Dar.
Mhm.
Mara kwanza nilipitia changamoto fulani hivi, nilikuwa nafanya biashara zangu, so kuna kipindi ilifika biashara ikawa haikai vizuri.
Haiendi. Mm.
Sasa nikawa naumiza kichwa kwamba nitapata kitu gani ambacho nitafanya ili kuhakikisha kwamba naweza kujikimu kimaisha na kujitegemea mwenyewe, especially kwa binti ambaye hatamani kumtegemea mtu, yani hatamani kuwa tegemezi.
Mhm. Mm. Mm. Wow.
Ni lazima aumize kichwa kwamba ni namna gani anaweza kafanya kuhakikisha kwamba anaweza kupata pesa yake mwenyewe na kujitegemea.
Wow. Wow. Uh-huh. Powerful. Powerful. Yani hiyo inspiration.
So nilikuwa naumiza kichwa sana kwamba atafanya nini hivyo, nikijaribu kuuliza sehemu nyingine kwamba watu wanafanyaje ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Eh?
So kuna rafiki yangu mmoja akanitumia namba, akaniambia kuna hawa watu bwanaga wanatoa kazi, jaribu kuwapigia.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Nikasema okay, ngoja niwapigie. Kwa hiyo nikapiga simu, wakapokea, wakanieleza kwamba ni kazi za majumbani.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikasema okay, unaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo haiwezi kukudhuru, haiwezi kukufanya ukorofishane na jamii au sio chafu katika jamii, ni nzuri, ili mradi una uhakika kwamba inaweza kukusaidia kutimiza ndoto zako na sio mbaya, unaweza kufanya.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia ni kazi za nyumbani, wewe especially kwa mtoto wa kike ni mama baadaye anaenda kufanya majukumu kama mama na pia anatafuta kujitafuta kwamba mimi ni nani, nataka kufanya nini, nifike wapi.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo lazima niumize kichwa kwamba nafanyaje.
Wow. Hey. Jamani, powerful.
So pia sikujali, sikujali, nimeokoka namtumikia Mungu, ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili na niko na video kwenye mitandao ya kijamii.
Powerful. Mhm. Wow. Wow.
Kwa hiyo sikujali.
Promo huko huko, pitisha promo yako eh.
So
Mtu aenda akaangalia inaitwa nani video yako inaitwaje?
video yangu inaitwa Imekwisha na ziko audio mbili na video ni moja na natumia Shangwe Tumaini.
Ehe. Wow. Ehe.
Na utabarikiwa sana, ni nyimbo nzuri sana, zitakubariki.
Ehe. Amina.
Kwa hiyo sijajali kwamba ninamtumikia Mungu, niko YouTube, lakini naweza kufanya chochote ili mradi kuhakikisha kwamba nafika pale ambapo natamani kufika.
Ae. Mhm.
Especially unakuta kwenye familia kuna mtu ambaye amewekwa kwa ajili ya kusaidia familia.
Mhm.
Unaweza ukapambana wewe ukaja kuinua familia. Kwa hiyo hutakiwi kurelax, lazima uumize kichwa kwamba ni namna gani naweza kufanya.
Si ndio nimetoa mfano wa Yusufu hapa.
So watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba siwezi kufanya kazi za majumbani, labda sio za heshima au nini.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, kazi ambayo haiwezi kukuvulia utu wako ni kazi yote unaweza ukafanya, yani ambayo inakubakiza kwenye nafasi yako unaweza ukafanya.
Mm. Powerful.
Ili mradi upate hela, sio kukaa alafu utafanya vitu ambavyo havipendezi na sio vizuri pia.
Powerful. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana na nimependa kwamba wamenipokea vizuri.
Mhm.
Nakukaribisha binti ambaye umekaa nyumbani una kitu.
Ehe.
Utateseka sana kwa sababu kuna vitu vingi duniani unajua ukikaa una hela unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo hukutaka kufanya, ni kwa sababu tu Sasa kukaa nyumbani kufanya kazi za nyumbani alafu unapokea hela ambayo itakusaidia kufika unakotakiwa kufika, kuliko kufanya vitu vya ajabu.
Eh, hukutaka kufanya. Eh, lakini unalazimika kufanya. Yeah. Mm. Mhm.
Kwani usifanye?
Mm.
Na ni kazi za nyumbani za kawaida za mwanamke, kwani usifanye?
Mhm. Fred, na naomba huyu dada awe ananisaidia content.
Kwa hiyo siwezi kujali unanichukuliaje.
Ana kipaji cha utangazaji. Eh? Awe ananisaidia kwenye uhamasishaji wa dada wanaofika hapa.
Kwa
Naomba wewe unafanya naye content za uhamasishaji kwa wenzake. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kufikia sijui watu watanichukuliaje, watu watakuchukuliaje, afu wewe wanakulisha, ni wewe unajitafuta, baadaye huko unapambana kivyako, huyo mtu hayuko pamoja na wewe.
Wanakulisha. Hayupo na wewe unapopata shida, unavyolala njaa, hayupo.
Yaani hayuko na wewe, lakini pia utamlilia mtu hadi lini?
Mhm.
Wakati mwingine unamlilia mtu ana mambo yake, subiri, utaumiza kichwa mpaka lini?
Mm.
Ni bora waso kama yeye.
Mm. Au sio?
Yaani ni vizuri kufight wewe kama wewe.
Mm.
Kwanza unatakiwa uwe mpambanaji sana.
Mm.
Hakuna mtu atakudharau na hakuna mtu atakuchukulia kawaida.
Mm.
Una heshima zako, una hela yako, una pesa zako, una biashara zako.
Preach mama, preach. Preach. Preach, waelewe, wasikie.
Sasa mtu anazidi kukuenda, anazidi kufanya anavyotaka.
Eh? Eh?
Hapana, yaani ni kazi kama kazi zingine unaweza ukafanya na ukapata hela yako.
Powerful. Powerful.
Ni malengo pia kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani. Kwa ili uwe mtu fulani, huwezi kuwa mtu fulani kwa kumtegemea mtu.
Wow.
Ni lazima usimame wewe kama wewe, kwamba mimi nasimama mimi kama mimi nataka kuwa mtu fulani.
Haiwezekani. Wow. Wow.
Kusubiri huyo mtu akuinue, huwezi kutoboa.
Eh, umeona eh?
Yaani huwezi kutoka leo wala kesho. Kwa ni wewe mwenyewe kuamua kwamba nina fight mimi kama mimi, ninapambana mimi kama mimi, haijalishi mtu atanichukulia vipi, lakini mimi nataka kuwa nani.
Wow. Mm.
Na kama kitu kinaweza kikanifanya nifike kule ambako natamani kufika, kwa nini nisifanye?
Wow. Kwa nini sikitumie?
Nafanya.
Mm.
Sasa mtu mwingine anakuhusu nini? Ni maisha yako, kwa lazima ujipambanie mwenyewe. So sijajali kwamba ni kwa sababu ni kazi za nyumbani, ni kazi ambazo mtu yoyote anaweza kufanya.
Mm.
Kwa hata kama unasema kwamba hautafanya kazi za majumbani, ukiwa nyumbani si unaosha vyombo, si unapika, si unafua, zote unafanya.
Mm. Mm. Zote unafanya.
Sasa kwa nini usifanye?
Mhm.
Si ni kazi kama kazi zingine, lakini pia unapata hela.
Nice. Eh, alafu bure.
Ukiwa nyumbani utafanya alafu upate hela, lakini unajua kwamba nipo kazini ninafanya na napata hela, alafu naitafuta kesho yangu.
Ehe. Eh, nalipwa. Ehe.
Kwani sifanye? Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba ninaweza nikafanya na nikahakikisha kwamba nafika kule ambako natamani kufika bila kujali utanichukuliaje, ila najitafuta.
Doris wewe. Ehe. Doris umetisha. Umetisha sana.
Kwa hiyo yaani
Powerful, powerful. Yaani katika wadada nimewahi kuenjoy interview nao, you are the best.
kwa nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Best of the best. Kwanza unajua unajitafuta, unajua kuna maono, unajua kuna kupita, hizi ni njia, yani alafu una ile kwamba unataka self independent ile, yani hutaki mambo ya utegemezi.
Kabisa. Siwezi kuwa tegemezi.
Alafu unajua kabisa ukitaka kuwa tegemezi kuna vitu utafanya ambavyo ulikuwa ambavyo utalazimiki kufanya.
Kuna vitu utafanya ambapo hata alafu baadaye unaanza kuumia kwa nini nimefanya.
Kwa nini nimefanya?
Sasa kwa nini nifanye kitu ambacho ni sahihi?
Na hujapata ulichokuwa unataka. Ehe, utafanya kwa mikopo.
Sasa sio kitu kizuri.
Unaweza ukafanya alafu mtu akwambia nitakutoa baadaye, alafu hajakutoa.
Lakini pia alafu hajakutoa, sasa sio kitu kizuri kabisa.
Unaona nimetumika, you know?
Kwa hiyo lazima ufight na jipambanie kama wewe kwamba nataka kuwa mtu fulani, kwa pambana wewe kama wewe na usimame kama wewe, kuhakikisha unafika kule ambako unatamani kufika, na ni kitu kizuri pia.
Mm. Wow. Wow. I say. Unapenda pia una vipaji gani? Aha, una vipaji gani? Umesema unaimba, kingine unaweza kuigiza?
Mimi naweza kuigiza, naweza kuwa mtangazaji pia na ni mwimbaji pia.
Ah, sana. Kwa hiyo utangazaji mimi nishakupitisha. Mhm.
Kwa hiyo nina vipaji hivyo, ni mwigizaji, naweza kuimba, naweza kuwa mtangazaji pia, ya niko hivyo.
Una mwigizaji? Aha. Unaweza kuwa mtangazaji. Sasa inabidi uanze kuwa mtangazaji wa Wadada Center.
Nashukuru sana.
Wadada hawa
Utanitambua.
uwatoe nani kichwani, yaani wawekee fikra chanya, fikra hizo za kuwajenga, you know?
Ni vizuri. Alafu kuna ile mashauzi kwamba eti mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi kufanya kitu kama hicho, unakaa tu upo tu unategemea una nini?
Mm. Una nini sasa? Una hata mia unasema siwezi kufanya kitu kama hicho.
Una kitu eti siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mm.
Sio kitu kizuri kabisa. Unaweza ukafanya na ukawa na heshima, na ni kazi kama kazi zingine.
Mm. Safi sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo una malengo gani?
Lakini pia nimependa. My dear.
Malengo uliokuja nayo hapa, kwa mfano uliokuja nayo hapa.
Nilokuja nayo hapa, nahitaji kuwa na saluni kubwa ambayo itakuwa inafanya makeup, lakini pia tutakuwa tuna magauni ya kwa ajili ya harusi.
Mm.
Kwa hiyo ukija saluni kwangu utatengenezwa kucha, utapata gauni, utapata viatu, utapata kila kitu, ni seti nzima.
Okay. Mm. Kila kitu, makeup na gauni, everything. Mm.
Lakini yani hapa nina kama miaka 3 hivi.
Kwa hiyo unahitaji kama shilingi ngapi? Mm. Una kama miaka 3 na sisi eh? Ah, basi usijali, tutafanya mengi. Miaka 3 eh?
Inakaa miaka 3. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, lakini pia tunamtumainia Mungu sana kwamba anaweza kutufikisha kule, ukiamini kwamba Mungu anaweza.
Tutafanya mengi. Mm. Amen, amen. Katika yote hilo ndio kubwa kuliko yote.
Ya, lakini pia nilikuwa nikimwomba Mungu kwamba niende sehemu ipi ambayo naweza nikafika kule ambako natamani kufika.
Mhm.
Kwa Mungu ni mwaminifu, na Mungu akiinua kitu, akifanya kitu ni kwa ajili ya watu.
Mm. Mhm.
So ulipata wazo, unaweza ukajua kwamba nilipata wazo, lakini Mungu aliweka wazo ndani yako kwa ajili ya watu fulani.
Mhm. I know that.
Yes.
Ah, mi huko niko vizuri.
Kwa hiyo uko vizuri, naamini.
Ah, sana sana. Anajua ninachofanya, namtumikia Mungu. Unajua kumtumikia Mungu sio lazima uimbe kwaya, uwe mama mchungaji.
Mtumikia Mungu.
Mi namtumikia Mungu hapa.
Mungu yani huduma.
Hawa watu ambao roho zote zinazopita hapa, watu walikuwa wamevunjika moyo, wametoka huko, wengine wamenyanyasika, wengine walikuwa wamejikatia tamaa. Wakifika hapa na zile wanasema hata wakiniangalia tu TikTok kwenye mitandao wanapata yani, na I speak life, nikiongea mtu anajiona he, kumbe naweza kuanza upya, kumbe naweza kwenda kwenye hii kazi. Sasa hiyo ni huduma, ni huduma imewekwa ndani yangu na Mungu.
Yani huduma kama huduma zingine, ni kweli kabisa kabisa. Yani huduma sio lazima uwe mchungaji.
Mm. Ah, ah.
Huduma ni kile kitu chochote ambacho unafanya.
Hii huduma yangu in fact hii huduma yangu ni kubwa sana kuliko ya mchungaji.
Kabisa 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 kabisa.
Usifanye mchezo. Kuwapa watu maisha ambayo wanaweza kwenda kutengeneza great maisha yao.
Wanatamani kabisa, ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana kwa sababu pia Mungu ameagiza kwamba kuwasaidia wale wenye uhitaji.
It's big, yeah.
Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unamsaidia mtu ambaye hana kitu cha kufanya, ni mhitaji, alafu unamfanya apate kitu.
Mhm. Mm, mm, mm. Mhm.
So mtu alikuwa amekaa haelewi ni kitu gani anafanya, alafu unamsaidia kupata kitu cha kufanya.
Mm, mm. Mhm. Na hiyo ndio sustainable, kwa sababu mtu ambaye unampa hela anasema usimpe mtu samaki, muonyeshe, mfundishe jinsi ili avue kila siku.
Kabisa. Mfundishe jinsi ya kuvua samaki kabisa.
Sasa mimi ndio huyo ambaye nawafundisha watu jinsi ya kuvua samaki, si ndio eh?
Kabisa kabisa kabisa, na ndicho kinachotakiwa.
That is priceless. Hicho kitu ni kikubwa sana.
Kwa nikupongeze
I know that. Na utukufu ni kwa Mungu.
kabisa.
Namshukuru Mungu kwamba amenisaidia kujua what is my purpose.
Unajua ukishajua kusudi lako, yani unakuwa uko kwenye mstari, haufanyi vitu kwa kubahatisha wala kwa kujam kujam.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa nilipo ndio kwenyewe, hii ndio huduma yangu na najua Mungu ndio ameiweka ndani yangu na hata ataibariki.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Ndio maana mnaona hata watu wakitaka wakipinda kona kona, wala sihangaiki, naambia Mungu hichi kitu umenipa, umekiweka ndani yangu, wewe ndio utakisimamia. Wala sihangaiki, sikimbizani na mtu kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana.
Yaani kwa kweli imekuwa yani umeongea kwa namna nyingine yani ya tofauti.
Nashukuru sana. Asante sana, asante sana.
Nafikiri kuna level tunaelewana.
Kabisa nakuelewa, asante sana.
Karibu sana. Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Twende 50-50.